Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Zari the Boss Lady na tupo naye kulingana na ujumbe alioandika kwenye page yake ya Instagram kuhusiana na watu wote ambao wanamchukia, watu wote ambao wanakuwa wanamuongea vibaya, kwa sababu tunasema Zari the Boss Lady ni miongoni mwa star ambao kidogo wanapitia changamoto ya kuwa wanaongewa vibaya.
Sawa kabisa.
Wanaongewa vizuri pia na vibaya. Kwa sababu sio yeye peke yake, mastaa wapo wengi. Tunaona kina Hamisa wanaongewa vibaya, mara timu Pugi, mara wanamuita mara Mwanga, vitu kama vile. Kina Masipeto pia wanaongewa vibaya. Lakini ni mastaa wengi, lakini Zari ni miongoni mwa mastaa wao ambao wanaongewa vibaya.
Sawa kabisa.
Umeona bana? Sasa Zari bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna aliposti picha yake kama unavyomuona hapo hivi, mdada mmoja makini sana.
Sawa kabisa.
Na urembo wake uko pale pale. Miaka 40, lakini kama vile mdada mwenye miaka 24 hivi.
Katotorito.
Anaonekana mtoto bado mbichi kabisa.
Sawa.
Kwa sababu ulisema kwamba mwanamke ukionekana umri umeenda lakini bado yeye anaonekana ni mdogo, ni kwa sababu ya maisha.
Pesa.
Kwa pesa ndo kila kitu.
Pesa, pesa nazungumza.
Kwa maanake uwepo wa pesa, Zari the Boss Lady anaonekana bado ni mdogo, lakini japokuwa umri ndo miaka 40.
Yeah. Sawa kabisa.
Miaka mingi sana, 40. Diamond ana miaka 31. Alafu hatari sana.
Mama.
Ukiangalia mtoto bado mbichi, mtoto bado wa moto aisee.
Anaita.
Sasa aliandika bana ujumbe, na ule ujumbe watu wengi tumetafasiri huenda ni kwa anauliza sasa kwamba je, yani ujumbe ni kama vile unaenda kwa wale watu ambao wanamchukia, au mna utafasirije nyie ambao nyie mnaosoma kwamba mtu ukiona akiwa hivyo unamchukuliaje? Aliandika kwamba
Naam, bwana Zari bwana hapa aliandika akasema kwamba if being loved and hated so much at the same time was a person. Akaweka emoji ya kucheka akasema what do you call that? Akiwa anamaanisha kwamba yani ikiwa kama mtu kupendwa au unachukiwa, alafu wakati mmoja, yani wakati huo huo unapendwa alafu unachukiwa, kama hiyo hali angekuwa ni mtu, kama was a person, kama what do you call that?
Okay. Alafu unachukiwa.
Yani ungehitaji hiyo hali ya kupendwa na kuchukiwa kwa muda mmoja.
Yeah. Kuchukiwa. Okay.
Akimaanisha kwamba wakati huo sasa person maana yake is a person, kwa sababu si yeye ameweka picha yake pale.
Yeah.
Inamaanisha kwamba sasa yeye ndio mtu huyo ambaye anapendwa lakini pia anachukiwa wakati huo huo.
Anapendwa, anachukiwa.
Unaona bwana?
Of course waga ni wanasema binadamu ni kawaida kuwa na watu ambao wanakupenda na watu ambao wanakuchukia. Wanakuambia wewe ukiwa na watu ambao wanakuchukia wote, basi ujue kuna tatizo wewe. Umeona? Na ukiwa na watu wanakupenda wote, pia jichunguze, kwa nini mimi napenda na kila mtu? Kweli wote wananipenda au wananinafikia? Bora ujue kama mimi nina watu ambao wananichukia na ujue kwamba kuna watu ambao wananipenda.
Sawa.
Hapo utaweza kuishi kwamba nimebalance. Lazima niwe na maadui. Nani, kuna msanii mmoja anaitwa Professor J alishawahi kusema kwamba ili nifanikiwe nahitaji maadui, ili nifanikiwe nahitaji marafiki, ili nifanikiwe zaidi nahitaji maadui.
Mtaji maadui.
Kwa maana yake ni kwamba vitu vile vyote vinategemeana. Kwa maana yake maadui wanaweza kufanya wakakuongezea hasira wewe ukawa unafanya kazi kwa bidii sana ili kwa prove kwamba wao mimi ni zaidi yenu, mimi napambana, mimi ni mpambanaji.
Sawa kabisa. Sawa.
Kwa
Na mara nyingi Zari amekuwa akionekana kabisa kwamba yeye anaweka lawama kwa hao wanaomchukia kwamba wanamchukia bila sababu.
Yeah.
Yeye analalamika kabisa kwamba hana sababu za msingi isipokuwa tu basi sababu binadamu tumeumbwa kuchukia, ndio hivyo wanamchukia.
Sure. Okay.
Naam.
Sasa kuna shabiki moja, shabiki yake Zari the Boss Lady ambaye anajulikana sana, yani anajulikana sana, anaitwa Zarina Nation.
Sawa kabisa.
Zarina Nation bana huwa ni shabiki yake na Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady pia huwa anamfuatilia kwenye page zake, kwenye page ya Zarina. Mara nyingi huwa unakuta Zari anaenda comment kule, anatoa comment zake na vitu kama vile, unaona. Sasa baada ya Zari kuwa ameandika ile caption, huyu mdada alikuja akacomment bana.
Comment.
Alikuja akacomment akatoa maneno fulani mazito sababu ya Zari kuchukiwa. Yeye ametoa sababu ni kwa nini watu wanamchukia.
Mtu anamchukia Zari.
Sawa. Akasema
Yes, Zari Nation bwana amekuja akasema kwamba Zari, yani wewe wanakuchukia. Tatizo ni kwa nini ulizaa watoto wazuri wawili, wa kwanza na Diamond wakati wewe sio Mtanzania?
kwa ndo sababu ya kwanza ya kumchukia ni kwa sababu hapa Tanzania walikuwepo wanawake wengi sana, warembo, wazuri, lakini sababu ya kukuchukia ni kwa sababu ulizaa watoto wawili wazuri, wa kwanza na Diamond Platnumz, ndio maana wakaanza kukuchukia.
Sababu ya kwanza hiyo anakuja kumchukia. Wengi wazuri. Wewe toa wazuri.
Hiyo ilikuwa sababu ya kwanza.
Sababu ya kwanza. Unaona bwana?
Alafu Zari wewe sio Mtanzania, ukazana na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza, ndio maana wanatokea mahaters wengi wanakuchukia. Sababu ya pili akasema kwamba
Chukia sana. Sababu ya pili hapa kaandika akasema kwamba kwa nini wewe ni tajiri Na mtu amchukia.
Ndio maana wanamchukia. Da, hatari sana.
Yaani mtu kisa ni tajiri anakuchukia. Haya.
Kwa sababu ana pesa ni unauchukiwa.
Anakuchukia. Haya.
Hatari sana.
Sababu ya tatu hapa akaendelea akasema kwamba kwa nini wewe mzuri?
Kwa nini wewe ni mzuri? Wewe ni tajiri, wewe ni mzuri, wewe ndio mwanamke wa kwanza kumzalia Diamond. Kwa watu kuna ambao ni wabongo, afu sio Mtanzania, wanajikuta na kuchukia. Okay, sawa, umempata.
Sababu ya nne akaendelea akasema kwa nini wewe umebarikiwa sana?
Jamani. Kwamba kwa maana yake wale wanawake wengine ambao wako hapa bongo bongo hawajabarikiwa kuliko Zari the Boss Lady.
Hajabarikiwa. Haya mambo bwana.
Kwamba Zari ndo kabarikiwa sana.
Haya bwana.
Hayo yalikuwa ni maneno jamani ya shabiki.
Na cha mwisho yule ni shabiki akamalizia akasema cha mwisho, kwa nini una nyota kali?
Kwa nini ana nyota kali? Kwa hiyo Zari ana nyota kali sana. Unajua bana, kwenye swala la nyota kuna kipindi fulani walikuwa wanasema Diamond toka achane na Zari hajawahi kuchukua tuzo kubwa yoyote. Kwamba kwa maana yake Zari ndo alikuwa na nyota, baada ya hapo aliachana na baada ya kuachana na Diamond kuchukua tuzo yoyote. Si nilikuwa naziona zile kwenye hii timu ya kina Zari. Na Steve unajua Diamond mwaka huu kachukua vituzo, mwaka jana akachukua vituzo sana. Wanasema Diamond kachukua tuzo kwa sababu tu Zari kaja Bongo. Yaani ile kuja tu pale Bongo, timu Zari wanaamini kwamba kaleta nyota, kafungua tena nyota kwa Diamond, ndio maana sasa hivi anapata hadi matuzo vitu kama vile. Kwa hiyo wanaaminigi hivyo kwamba nyota ndo nyota alionao Zari ndo inamfanya Diamond afanyeje, aweze kufanikiwa, ang'ae zaidi na kila siku.
Na.
Lakini Mungu tu ndo anaamua kumpa mtu riziki.
Mambo mengi, kila mtu ana nafsi yake. Mambo bwana.
Jamani, timu Zari wanapenda kumpamba mdada. Hatari sana, tuwabishi.
Haya bwana. Sasa naam, sasa Zari bwana akaja aka comment sasa kumjibu, akamjibu Zari Nation.
Akamjibu Zarina Nation, okay?
Akamwandika kwamba bado hujarogwa, akiweka emoji ya kucheka.
Zari anafurahi sana akiona comment za hivi.
Anamuuliza zaidi, anafai sana.
Akiona mtu anamsifia hivi, wewe ni mzuri, wewe ni una nyota, tajiri nini, Zari anafurahi.
Utamsikia mdada.
Kwa amekuja akamwambia kwamba bado hujarogwa.
Unakuta bichwa inakuwa bado anauliza kwamba hey, bado hujarogwa, pamoja na kunisifia maana unajua swala la kurogwa hili lilikuja kuwa touch na swala la Hamisa Mobetto, kwa sababu tunakumbuka kwamba Hamisa Mobetto kuna kipindi fulani alipata skendo ya kwenda kwa mganga ili kusudi Diamond Platnumz bwana arudishe majeshi yote kwake, ampende yeye.
Okay. Ampende yeye.
Sasa inamaanisha kabisa kwamba kwa hiyo Zari huwa anaamini kabisa kwamba kama aliweza kumwendea Diamond Platnumz, huenda pia ashawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya Zari, kwa sababu ndo kama ndo mke mwenza pale, kwamba anamuona mzazi mwenzake Diamond Platnumz, kama huenda alishawahi kumwendea kwa mganga kwamba hebu ngoja mganga, hebu nisaidie haya mahaba kwa Diamond yanayoenda kwa Zari, hebu yavuruge vuruge.
Yeah, okay. Sure kweli. Okay. Yarudi kwa
Sasa yeye Zari anasema pengine pamoja na hayo yote lakini bado sijarogwa. Lakini pia na mwana kupanda pili ni kwa huyo huyo shabiki wake kwamba wewe unapoonekana kunitetea hivi huku mpaka sasa hivi bado upo, hujarogwa tu, maana huko huko
Hujarogwa tu. Kwa sababu unajua huyo Zari Nation huyo waga ni Mtanzania.
Mtanzania ni mbongo,
Ni Mbongo. Kwa hiyo ni shabiki wa Zari ambaye yuko Tanzania.
yuko Tanzania.
Na huwa mara nyingi huwa kwenye peji yake huwa anampendea kumpondea sana Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto sana.
Sasa Zari kusema kwamba hivi bado hujarogwa, wewe unadhamisha kwamba hivi wewe unaendelea kunisifia mimi, unaendelea kunishabikia mimi, bado uko hai kweli, hujarogwa.
Sasa bado uko hai. Watu wanavyonichukia hivi.
Watanzania wanaponichukia na wewe unaona unajiweka karibu yangu, angalia usije ukapigwa macho hapa yakawa ukasambaa.
Angalia, sije pigwa moja toka bwana.
Kwa maana yake ndo alichokuwa anakimaanisha kwamba wewe endelea kunisifia, bado tujarogwa na vitu kama vile. Kwa maana yake ni comment funny hivi ambayo ni vijembe vina kwa watu tofauti ambao mahaters wanaomchukia Zari the Boss Lady, vitu kama vile.
Ni kijembe ambacho kinatumwa kwa tuna maana nyingi kwa watu tofauti tofauti kutokana na
Kwa sisi tusio na maneno mengi sana, kwa tumeletea story hiyo, na wewe unaweza ukashusha ukatoa maoni yako hapo, ukaweka comment yako hapo hivi kulingana na kitu tulichokileta.
kuhusiana na hicho ya na tulichokizungumza na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea 2gether Online, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, alafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya 2gether Online na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zote kali kila unapokupostia video yetu mpya, au sio?
Yeah.
Hii ni 2gether Online na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.
Ciao.